Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Karibu, na kama ndo mara kwanza unaingia na kufungua chaneli hii ya Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia na kuweza kupata zile update mbalimbali za kimichezo za hapa Bongo pamoja na nje ya Bongo. Klabu ya Yanga imeweza kujikita kambini na kujificha kuweza kujifua kwa sababu ya mechi ya kesho dhidi ya Azam. Yanga ambao makao makuu yake ni Kariakoo, lakini kambi yake ipo Kigamboni, kule Avic Town, imeweza kujiweka kule kwa sababu ya kujiandaa na mechi hii dhidi ya Azam, mechi ya ligi kuu Tanzania bara ambayo kesho mida saa 2 mechi hii inaenda kusimama. Klabu ya Yanga imeweza kujinasibu na kuweza kutamba kwamba kesho inahitaji pointi 3 muhimu ili kuweza kujihakikishia kuendelea kukaa kileleni. Lakini vile vile morari ya wachezaji wa Yanga imeonekana iko juu baada ya baadhi ya wachezaji wao kuweza kurudi katika kikosi na kuanza mazoezi mepesi na wengine kuanza mazoezi na wachezaji ambao ni senior kabisa kama vile Chico Ushindi, Jesus Moloko pamoja na wachezaji wengi ambao wameweza kurudi bila kumsahau Sure Boy, vile vile Kibwana Shomari ambao wote waliweza kukosekana kwa mechi kadhaa, lakini leo wameweza kuonekana katika mazoezi ya mwisho na wameweza kushiriki mazoezi yao mpaka mwisho. Klabu ya Yanga imepata faida kubwa kuweza kurejea kwa wachezaji wao muhimu kunako klabu hiyo ya Yanga, lakini vile vile Yanga inapitia katika wakati mgumu baada ya kuwakosa wachezaji kama Feisal Feitoto katika mechi ya kesho pamoja na Khalid Aucho ambao wote ni majeruhi. Lakini klabu ya Azam inaonekana wenyewe wameweza kukamilika baada ya wachezaji wao karibia wote kuweza kuwa fiti na kuwa asilimia 100 kuweza kucheza mechi yao ya kesho. Klabu ya Azam na yenyewe iko vizuri kuweza kufanya maandalizi kwa sababu ya kesho ili tu kuweza kujitetea na kuweza kuendelea kujiimarisha katika klabu hiyo, lakini katika nafasi ya ligi kuu Tanzania bara. Klabu ya Yanga inapewa nafasi kubwa sana kutokana na wachezaji wake kama Fiston Mayele ambaye kila siku amezidi kufunga magoli, lakini vile vile amepewa nafasi kubwa kutokana na kuongoza ligi, kutokana na wachezaji alionao ameweza kupewa credit kubwa kuweza kushinda katika dabi hiyo ya Dar es Salaam ambayo inapatikana katika siku hiyo ya kesho. Klabu ya Yanga lazima iweze kuhitaji matokeo muhimu ili iweze kujihakikishia kuweza kuwa kileleni, lakini vile vile kuweza kuendelea kutamba na kuweza kuchukua ligi katika mwaka huu 2021 2022 kama jinsi ambavyo waliweza kuahidi mashabiki wa.